Mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na katika somo la leo nimekuletea somo fupi kwa ajili ya kufanya disk partition. Muda mrefu tumekuwa na maombi mbalimbali ambayo yanaletwa kwetu kuelekeza jinsi ya kufanya disk partition. Sasa leo tumeamua kuleta video hii ili kuwasaidia wote ambao wanapata changamoto katika kufanya disk partition. Twende moja kwa moja katika somo letu. Nikiwa hapa kwenye desktop ya kompyuta yangu, nitakwenda sehemu imeandikwa my computer au this PC, na depends na kompyuta zingine zinaandikwa my computer. Mimi ya kwangu mfano imeandikwa this PC. Zipo zingine zimeandikwa hivyo, lakini zipo zingine zimeandikwa my computer. So nitakuja hapa, then baadaye nita right click kwenye hii logo yake. Kisha right click hapa itaniletea menu kama hii. Nitaenda sehemu imeandikwa manage, nitagonga pale, nitaacha ifunguke. Itategemea na speed ya kompyuta yako sasa. So utaisubiri kidogo ifunguke, itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka naenda kwenye disk management hii hapa. Gonga hapa disk management, iache kwa muda kidogo, ina load, then itafunguka kama namna hiyo. Then baada ya hapa tunakuja tunataka tuone namna gani sasa tunafanya hiyo disk partition. Namna gani tunafanya disk partition. Tufanye sasa kwamba mimi nahitaji kufanya partition ya disk hii hapa familia tu. Hebu ongeza kidogo hapa. Na disk hii hapa imeandikwa familia tu. Kwa maana ya hapa mimi naweka vitu vyangu vya kifamilia peke yake. So nitakuja hapa nione namna gani nafanya hiyo partition yangu sasa. Nikija hapa nita right click. Nikisha right click kwenye hii familia tu, baadaye nitakwenda sehemu imeandikwa shrink volume. Nitagonga pale shrink volume, nitaiacha kwa muda iload, then itafunguka namna hii. Hapo kwenye shrink volume amekuandikia total size before shrink. Hapo amekuandikia size of available shrink. Sasa hii size of available shrink space maana yake hizi hapa huku kwanza tuanze hapa juu, hizi shrink total size before shrink maana yake hizi hapa ni MB ambazo zinapatikana katika hiyo local disk yangu. Lakini hii hapa size of available shrink space, hii ni MB ambazo naweza nikazifanyia shrinking, yani naweza nikazifanyia partition na ikatengeneza local disk yake. Baadaye kuna enter amount. Sasa inawezekana mimi sisihitaji hizi kama zilivyo, nahitaji pungufu yake. Na kwa msisitizo ni kwamba hapa huwezi ukaandika MB nyingi kuliko ambazo amekuandikia hapa kwenye size of available. So naweza nikaamua hapa sasa nikapunguza hizi ni 13,000, maana yake GB 13, mimi nitapunguza hapa, naandika tunataka labda GB moja. Nataka tu GB moja. Nitaandika zangu 1000. 1000 pale. Then after nitakuja zangu huku nitabonyeza zangu hapa shrink. Nitaiacha kwa muda iload. Then baadaye imekuja hapa MB 1000 free space. Na baada ya kufika hatua hii sasa, kinachofuata nitakuja hapa kwenye hiyo disk yangu ambayo nimeitengeneza saizi, nitakuja hapa nita right click, kwa sababu hapa bado haitasoma. Kwa kifupi haitasoma. Ukitaka kuconfirm hiyo tuone tu huku, ukija huku hutaiona hiyo. Na twende pale, twende pale. Tunaona tulizo nazo ni hizi hapa, local disk C, local disk D, local disk E, hii hapa DVD, alafu then tuna Adetu Media hii hapa imeshaandikwa hapo. So then ukija hapa ndizo ambazo zinaonekana kwenye hiyo, tunaona inaonekana hii hapa, inaonekana hii ya local disk D, lakini pia inaonekana Adetu Media, and finally inaonekana ile local disk E. So kwa kesi hii maana yake ni kwamba hii bado haijasoma. Kwa hiyo utakuja hapa uta right click, kisha right click utakuja hapa new simple volume utagonga, then utakwambia next, utagonga zako next, then next tena. Baadaye hapa kuna herufi zimeandikwa. Hii hapa utachagua herufi yako ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo unaona A haijachukuliwa, B haijachukuliwa, lakini za katikati hapa zishachukuliwa tayari. So unaweza kaandika zako hiyo H tu, haina shida, au yoyote unaitaka wewe. Kwa utachagua herufi pale, nitagonga zangu H mfano kama mshaniwekea yeye, then baadaye nitabonyeza zangu next. So after next, nikishabonyeza next, sasa kinachofuata ni kwamba nakuja hapa kwenye hii hapa ni file system. File system ni hii, na iacha is default NTFS default, na iacha kama ilivyo, location unit size. Mwisho utakuja hapa kwenye new volume. New volume huku ni volume label. Hii naweza nikaandika jina ambalo mimi nalitaka. Kwa hiyo naweza nikaandika let's say tena Adetu Media nishatumia pale. Haya, tuandike tu Adetu. Au andika tu Adetu, yes, inatosha. So then after nitabonyeza zangu next. Kisha bonyeza next, nitamaliza finish pale.
Finish, ita format hii kama kawaida hapo utaiona ita format. Tayari ishamaliza. Ukija hapa unaona tayari Adetu ni local disk H. Ukija huku saizi utaiona Adetu hii hapa ishajitengeneza tayari. Ishajitengeneza Adetu nzuri kabisa pale mpenzi mtazamaji, na tayari umeshafanya partition. Sasa unaruhusiwa kuchukua vitu vyako na kuviweka hapa ndani. Nadhani nimeeleweka na kushauri uendelee kuwa nasi katika masomo yetu. Usisahau kusubscribe mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, na unaposubscribe unatutia moyo kwamba tuko pamoja na wewe, na maana yake ni kwamba tuna watu ambao wanafuatilia masomo yetu. Kama unavyojua kwamba mfano unapotoa elimu alafu kumbe haina wafuatiliaji, pia inakatisha tamaa. Lakini tunapoona watu wengi wamesubscribe katika chaneli yetu, tunajua kwamba tuna watu wengi wanaofuatilia chaneli yetu, hivyo inatuvutia zaidi kuendelea kuwahudumia. Basi mpenzi mtazamaji, kama wewe bado hauja subscribe, na kushauri sasa ufanye hivyo, yani usubscribe sasa, lakini usisahau kulike. Acha comment yako hapa ili tusaidie kuboresha kazi yetu hii. Mahuduma hii tunaitoa bure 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 bure. Kuna links tumeziweka hapa chini kwa ajili ya magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram, na kukaribisha uwe nasi. Asante sana.